Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa darasa zetu za Faidika TV kokote pale mlipo duniani, niwaalike vyema katika darasa zetu tunazoziendesha kupitia ukurasa huu, darasa ambazo zinatujulisha na kutufahamisha namna mbalimbali ya changamoto tunazokumbana nazo katika jamii na namna gani ya kupambana na changamoto hizo. Ndugu zangu kokote pale mnaponitazama na kunisikia, leo tunaendelea na darasa yetu iliyopita. Tukumbuke ya kuwa tunazungumzia aina 10 za nuksi mbaya kabisa zinazowakumba wanadamu, na hii mara nyingi sana ni kutokana na lifestyle zetu, aina ya maisha tunayoishi nayo. Na nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, darasa iliyopita tulizungumzia aina 5 za nuksi, tukawa tumebakisha aina 5 za nuksi. Leo biizni rabbil alamin, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaangazia aina zingine 5 za nuksi kutimiza aina 10 za nuksi mbaya kabisa zinazowatesa watu duniani. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Faidika TV, ijenge akhira yako. Inawezekana ikawa ni mmoja wa wahanga wa hili tatizo tunalolisema hasa la nuksi, sababu nuksi ni katika matatizo yaliyoenea kwa kiasi kikubwa sana katika jamii. Nuksi ni katika mitihani iliyoenea sana sana katika jamii tuliyo nayo hivi sasa. Inawezekana wakati mwingine mtu ukawa unajiona labda umerogwa ama umefungwa vifungo vikubwa ama umebebeshwa mzigo mkubwa. Kumbe wakati mwingine ndugu yangu ni kutokana na aina ya maisha unayoishi ndiyo yanayosababisha kukupelekea wewe kupata nuksi na mambo ya mikosi mbalimbali. Ndugu zangu, ama aina ya sita ya nuksi, aina ya sita ya nuksi ndugu zangu ni nuksi inayotokana na mazindiko. Nuksi inayotokana na mazindiko. Kuna watu wanazindika nyumba zao, wanazindika mashamba, wanazindika majumba, wanazindika biashara zao na vitu vingine kadhalika mbalimbali. Sasa ndugu yangu, katika kuzindika haya mazindiko, yapo mazindiko ambayo unaweza ukayazindika yale mazindiko yakawa ni ya muda maalum, na mara nyingi sana mazindiko ambayo ni ya kufukia, yani mazindiko ya kufukia au mazindiko ya kutungika sehemu kitu kaning'iniza. Mara nyingi sana haya matalasimu na baadhi ya madawa ya kufukia ni katika madawa ambayo yanakuwa yana muda maalum wa kufanya kazi. Ule muda utakapokuwa umekwisha kazi yake, zindiko lile hugeuka kuwa nuksi na mkosi, kama katika nyumba ama katika biashara. Ndipo utakapoona sasa, labda kama ni katika nyumba, basi nyumba hiyo watu wanakuwa hawaelewani, wanawake wa nyumba hiyo wanakuwa hawaolewi. Ama kama itakuwa ni katika duka, unaona biashara inaanza kuzorota tena, biashara inaanza kupungua tena, biashara na mara nyingi nuksi ya zindiko, nuksi inayotokana na zindiko ni nuksi ambayo inakuwa ni nuksi mbaya sana, nuksi ambayo inaweza ikapelekea mpaka mtu kufirisika na kurudi katika hali ya chini kabisa kabisa ya kiuchumi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu ambaye si Muislamu unaonitazama hivi sasa na kunisikiliza, ogopa sana na epuka sana mazindiko ya kuzindika majumba, mazindiko ya kufukia, mazindiko ya kuning'iniza. Hivi vitu ni vitu vibaya sana. Kuna baadhi ya nyumba hivi sasa nimesema hazikaliki, mabinti hawaolewi, wa vijana wa humu wanakuwa ni kama ni mateja, wavuta bangi wapo, wamedata kupita kiasi. Kwa nini? Kwa sababu ya mazindiko. Kuna watu wanafukia vichwa vya mbuzi katika nyumba zao, kuna watu wanafukia matarasimu na mairizi katika maduka yao na biashara zao zingine mbalimbali. Hii ni hatari, ni hatari sana, kwani inapokwisha nguvu, inapoisha nguvu yake kile kitu hugeuka kuwa athari katika nyumba hiyo. Ndugu zangu, mmewahi kuona nyinyi baadhi ya mtu anaweza kaa anaishi sehemu nyingine salama, hana shida maskini, lakini kuna nyumba tu akifika pale basi mambo yanabadilika. Pesa alikuwa anaahidiwa hapewi tena, akifika hapo waliokuwa wanamkumbuka hawamkumbuki tena. Yani akiingia katika nyumba hiyo inakuwa ni shida.
Na hii ndio hali nyingi sana sana zinazotokea na kujiri katika baadhi nyingi ya majumba zetu. Kwa hiyo aina sita ya nuksi ndugu yangu inayotesa jamii hivi sasa ni nuksi zinazotokana na mazindiko. Kuna aina maalum ya dua mujarabu tulizofundishwa na sheria ya dini yetu, namna ya kufanya kinga katika nyumba yako, namna ya kufanya kinga katika biashara yako, namna ya kufanya kinga katika eneo lako ama shamba lako ama sehemu yoyote ile ambayo utakuwa umekusudia wewe kuifanyia kinga. Zipo kinga za kisheria ndugu yangu, shikamana nazo kinga hizo za kisheria, zitakusaidia. Achana na mambo ya mahirizi kufukia, achana na mambo ya kufukia mavyungu, vichwa vya mbuzi na vitu vingine. Haya ni katika mambo mabaya kabisa yanayosababisha inapokwisha muda wake mtu, au kama ni nyumba, ni shamba, ni nini, basi linagubikwa tena na nuksi ile. Ndugu zangu, ama aina ya saba ya nuksi, aina ya saba ya nuksi ni nuksi inayotokana na midomo ya watu. Hapa naomba nieleweke vizuri. Kuna nuksi inatokana na midomo ya watu. Kwa nini midomo ya watu? Yaani kuna mtu loloo zile anatajwa sana kwa mabaya katika ndimi za watu, au anaweza pia akatajwa kwa kheri katika ndimi za watu. Kutajwa sana fulani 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 kadha, fulani hivi, fulani hivile, fulani, fulani hivi. Hili mara nyingine hupelekea mtu kusibiwa na nuksi inatokana na midomo ya watu. Kuna watu wengine hawasikii, muda wote yeye anakera watu, watu wanasema. Muda wote yeye anaudhi watu, watu wanasema. Muda wote anafanyia madhila watu, watu wanakuwa wanasema. Sasa kule kupigwa pigwa sana maneno na ndimi za watu, hata kama sio kwa ubaya, basi lile mara nyingine pia hupelekea mtu tabia zile zikawa zimekomaa katika mwili wake, zikashindwa kutoka kwa ajili ya ile laana anayopigwa pigwa sana na midomo ya watu. Hiyo ni katika nuksi inayotokana na midomo ya watu. Ama aina ya nane ya nuksi, aina ya nane ya nuksi ndugu zangu Waislamu, ni nuksi inayotokana na minunguniko ya wazazi. Ndugu zangu, Allah subhanallah, kuna watu hawawatii wazazi wao, kuna watu wanaishi vibaya na wazazi wao, kuna watu hawasemeshani mpaka na wazazi wao. Yaani kuna mtu anamaliza miaka miwili, miaka mitatu hasemeshani na mama yake, wamegombana. Kuna mtu anamaliza mwaka hasemeshani na baba yake. Fa subhanallah, hii ndiyo katika aina ya nuksi ambayo haina tiba, ila tiba pekee ya nuksi hii ni kwenda kufanya suluhu na mama yako, kufanya suluhu na baba yako. Kwa hiyo ndugu yangu, usije ukajiona duniani umefika ama duniani umemaliza, ukaona mzazi wako si lolote si chochote, hana hata uwezo wa kukuzaa wewe, ukajiona wewe umemaliza. Wakati mwingine kufeli kwa mambo yako mengi ni kutokana na wewe kuto waheshimu wazazi wako wawili. Nuksi hii ni nuksi mbaya sana ndugu yangu Muislamu. Yaani ukimkutana na mtu ambaye amekosa radhi ya wazee wake, huyu hata ukishirikiana naye kwa kitu gani, wallahi nawapieni kitu hicho katu katu na kamwe hakitaondoka. Allah tabaraka wa taala anatuambia wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma la wawasaina al-insana biwalidaini ihsana, tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili. Hamalatuhu ummuhu kurha, mama yake amembebea mimba mwanadamu huyo kwa udhaifu juu ya udhaifu. Wadhaatuhu kurha, na akamzaa kwa shida na tabu na madhiki. Leo wewe unakata miezi miwili, miezi mitatu, ndugu yangu, usemeshani na mama yako. Mama yako yuko kijijini, hujui anakula nini maskini, hujui anavaa nini mama yako, baba yako hujui maisha yake anaendeshaje. Wewe unatanua huku mjini, alafu unategemea mambo yako yaweze kwenda sawa na yanyooke. Ni ngumu sana ndugu yangu. Rudi kwa wazazi wawili, waheshimu wazazi wawili, wahudumie vyema wazazi wawili, hata kama watakuwa si Waislamu wazazi wako, bali Allah tabaraka wa taala anasema wasahibuhuma fi dunya maarufa, na ishi nao katika dunia kwa kuwatendea wema. Wattabi sabila man anaba ilai, nafuata njia ya wale ambao wanaelekea kwangu mimi. Thumma ilayya marji'ukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha kwangu mimi Mwenyezi Mungu ndio kwenye marejeo, nitakuelezeni yale yote ambayo mlokuwa mkiyatenda. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hakuna nuksi mbaya katika ulimwengu kama nuksi unayotolewa na wazazi, kwa sababu dua ya mzazi kwa mtoto hairejeshwi. Yaani mzazi wako akiinua mikono akakuombea dua, dua ile hairejeshwi. Kwa nini unaacha kuitumia fursa hii ikiwa mzazi wako bado yuko hai?
Kuna mtu anapitisha wiki 3, wallahi wiki 4 mpaka mwezi hajamjulia hali mama yake kwa njia ya simu. Yeye shughuli za kidunia zimemshika, shughuli za kidunia zimemkamata maskini. Mama yake hajui analala vipi, mama yake hajui anakula lini. Fa subhanallah, ndugu zangu, turejee. Wakati mwingine hizo shughuli zako zinafeli, majanga makubwa na hasara nzito unazozipata ni kutokana na kuto walea vyema wazazi wako wawili walioko huko kijijini. Ndugu zangu, tuangalie nuksi ya 9. Nuksi ya 9 ndugu zangu, ni nuksi ya jicho. Subhanallah, nuksi mbaya sana hii. Ni nuksi inayotokana na jicho, na hapa nitawatahadharisha sana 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 ndugu zangu ambao kila mnapopewa neema mnaitangaza mitandaoni. Yaani kuna mtu akipewa neema ndogo ataiposti Instagram, ataiposti TikTok, ataiposti YouTube, ataiposti Facebook, ataiposti Twitter. Anataka watu wamjue kapata kitu fulani, anataka watu wajue hivi sasa anaishi maisha fulani. Ndugu yangu, huwezi kujua mbaya wako ni yupi, huwezi kujua nani anayependa mafanikio yako na nani asiyependa mafanikio yako. Kuna watu haya macho yao unayaona yana sumu mbaya sana, akiitizama neema yako akaihusudu, basi wala siku tatu mbili humalizi, neema hiyo inakukimbia. Wangapi tumewaona wanalalama, wangapi tumewaona wameharibikiwa, maisha yao yakavurugika, wakarudi katika maisha ya udhalili kabisa, udhalili wa mwisho. Kwa nini? Kwa sababu tu ya kupigwa nuksi ya vijicho baada ya wao kuamua kutangaza ovyo neema zao. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una neema ya watoto, kama una neema ya afya, umepewa neema ya kumiliki majumba mazuri ama magari, si vibaya, lakini chunga sana. Zama tulizokuwa nazo ni zama mbaya, watu wana maroho mabaya, watu wana maroho ya kutu, watu hawapendi kuona mafanikio yako. Kwa hiyo unatakiwa neema zile zako anazokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala usizitangaze mitandaoni, ndugu yangu, usizitangaze mitandaoni, kwani adui yako wala hatoki mbali yako, ndugu yangu. Kwa jitahidi sana. Jicho ni kitu kibaya sana. Nuksi inayotokana na jicho ni kitu kibaya sana. Tena baadhi ya wanachuoni wakatamka na wakatueleza miongoni mwa alama hizi. Miongoni mwa alama hizi ni kucheza cheza baadhi ya sehemu za mwili. Unaweza ukakaa ukahisi nyama ya bega hapa inacheza cha cha cha, kama inatikisika vile, au jicho sehemu la juu hili. Sisi huwa tunawaza vitu vingine. Mtu akwambia, jicho la kulia bwana likicheza utasikia taarifa nzuri. Jicho la kushoto likicheza utasikia msiba. Nani kakwambia habari hizi ndugu yangu? Kucheza juu kwa jicho maana yake tafsiri yake umeshaathirika na kijicho. Kijicho kimesha kuathiri tayari. Usubirie tu neema uliyokuwa nayo iweze kukuondoka, basi ndio kilichobakia. Kwa ndugu zangu, aina hizi za nuksi ni aina mbaya sana zinazowatesa watu katika zama hizi, na tukumbuke ya kuwa aina hizi za nuksi ndizo wanawachuoni wanasema matibabu yake au watabibu wa nuksi hizi ni wa kuokotwa okotwa. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi wanajitahidi kupambana, wanakoga madawa mbalimbali, wanasomewa visomo mbalimbali, lakini mambo bado bila bila. Tubadilishe lifestyle, aina ya maisha tunayoishi ndugu zangu, tubadilike nayo, tubadilike haya maisha. Kama ndugu zangu Waislamu, nawasihi sana, jitahidini sana kukaa na udhu, muda mwingi huwa una udhu, adhkari zisiwakose. Pambaneni sana na adhkari, shikamaneni sana na adhkari. Kijicho kinamshusha mtu aliyekuwa juu kabisa, kinamleta katika maisha ya kidhalili kabisa. Na kijicho ni haki. Mtume anasema lau kama kuna kitu kingeitangulia kadari ya Mwenyezi Mungu, basi kijicho kingeitangulia kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mnaona namna gani watu wanavyoathirika na maradhi haya yanayoenea kwa kasi kubwa katika jamii ya hivi sasa. Tumalizie nuksi ya mwisho. Ndugu zangu, aina ya mwisho ya nuksi ni nuksi ambayo unaweza ukaipata kwa kuzurura ovyo mitaani hali ya kuwa haujakoga kogo la janaba baada ya kushiriki tendo la ndoa. Kuna baadhi ya watu hivi sasa anaweza akakutana aidha na mkewe, sawa, au wengine ndio wale washenzi, waliyadhu billah, Mungu atunusuru, analala kwa usiku mmoja na wanawake watatu mpaka wanne, na anaweza akashindwa kutwa nzima hajakoga. Sasa huyu ana asilimia nyingi sana za kusibiwa na nuksi.
Kama ikiwa atapita sehemu ambayo pana jambo lolote baya ama jambo lolote zito, ni rahisi mno kumkumba huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake hauko msafi. Jitahidi unapomaliza tendo hili, nenda kakoge, jisafishe. Alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu, kwani kwa hakika hali ilivyo, la yadkhulu aljanna illa nadhif, hatoingia peponi ila mtu msafi. Kwa hiyo ndugu yangu, miongoni mwa mambo mengine yatakayokusaidia kujilinda na mabalaa ya kupata manuksi na mamikosi mbalimbali, jitahidi sana unapomaliza tendo lako la ndoa na mke wako, nenda kakoge maji. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na ihsani zake atujalie katika wale wenye kusikiliza kauli na wakasikiliza wakafata kauli zilizokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu atuondoshee katika jamii yetu maradhi ya manuksi na mamikosi. Namwomba Mwenyezi Mungu wale ambao tayari wameathirika na nuksi hizi, Mungu ajalie dawa ziwe ni zenye kuwaponya, visomo viwe ni vyenye kuwasaidia, na tiba mbalimbali wanazozipewa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki yake wawe ni wenye kupona insha Allah. Tukutane tena katika darasa linalofuatia kuangalia namna gani sasa tutazitibu hizi aina 10 za nuksi, matibabu yake yatakuwa vipi, kipi na kipi uchukue na nini na nini ufanye. Tukutane tena insha Allahu katika darsa inayofuatia. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.